Mwasham Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, mpendwa padri wetu Kisa Padri Valence Mwesigwa, mpendwa Padri Deusdedit, menta wa padri wetu Valence Mwesigwa, mpendwa mwandishi wa shirika la OSA, wapendwa mapadri, mashemasi, wapendwa maasisi, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumuna na Kanyanyazi, Mungu nema kila wakati, tumpigie ayawi ayawi yauchi ayajai ayajai. Tunaye padri mpya Padri Valence Mwesigwa Abulie, tumpigie makofi. Naomba tuimbe wimbo ingawa sauti yangu si nzuri. Baraka kwa Mungu ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Padri Valence, wazazi wake, shirika lake, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Huduma yake, upendo wake, maombi yake, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka. Parokia yetu, waumini wote, kanisa lote, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Safari yake, wito wake, maisha yake, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka. Asante sana. Wazo letu, umebarikiwa kubariki, umebarikiwa kubariki. Leo utazungumza Kiingereza, blessed to bless. Naomba tuseme blessed to bless. Blessed to bless. Nokunja huo mwaka. Padri mgeni aliyekuwa likizoni kwa mwaka alihubiri mahubiri mazuri katika mojawapo ya parokia huko Mumbai, India. Baada ya misa alipokea pongezi nyingi, lakini mmoja wa waumini alimshika mkono akatabasamu kwa usia, umefanya vyema padri, lakini lazima nikukaripie. Sikupata usingizi wangu ambao unaupata wakati wa mahubiri. Msije mkanikaripia. Jina Valence maana yake nguvu, ushujaa, udhabiti, uwezo. Ndio maana ya jina Valence. Na kweli padri wetu mpya ni nguvu, ni shujaa, ni jasiri. Tumpigie makofi. Misa yake ni misa ya kushukuru. Ukipata shukuru, usimnyime aliyekupa kuku mzima. Mungu amempa kuku mzima, amempa wito, anamtoa sadaka ya kumshukuru. Kuku akiwa anakunywa maji, Akinywa kidogo anatazama juu, anasema asante Mungu. Anakunywa kidogo, anatazama. Hatuwezi tukaziwa na kuku. Makofi kwa Mungu. Leo ni misa ya kushukuru, na padri ni asante inayotembea, ni Magnificat inayotembea. Kwa hiyo kushukuru ni utaratibu. Kuna katoto kale walikaambia saa 5, akasema sala baada ya kula, sema Mungu, ninashukuru kwa chakula hiki, lakini ni lazima kila siku hiki. Mungu, siku ukitupatia na kimoto na samaki nitazidisha shukrani. Tunaomba kwa Kristo Bwana. Yaani shukrani lazima iwe utamaduni. Wengi unashukuru, kwa machache unashukuru. Kwa hiyo hii ni misa ya shukrani, anashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo methali inasema tasima walimu shukuru anapewa mara moja. Kuna methali inasema tasime karimu tabwe manzi, shukuru ni kama alimkatisha tamaa. Kwa hiyo kila sababu ya kushukuru tuna. Padri wetu anameremeta, naomba tumpigie makofi. Maneno ya kitabu cha Mwanzo yanakuhusu. Sura ya 12 mstari wa 2, nami nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza lako na uwe baraka. Kwa hiyo umebarikiwa, kubariki. Mungu amekubariki. Mungu. Jumamosi ulikuwa na maaskofu wa misa ya shukrani, yupo askofu. Yaani Mungu akubariki. Na sisi yetu tunayo tunakuombea aendelee. Maana somo tulilosoma Injili, Petro alifika mara akasema nenda, mimi mdhambi. Shangaa Petro. Simon Petro na kaka yake Andrea, Simon and Andrew. Sasa Mungu amefanyia muujiza. Baada ya kusema uje tena, anasema ondoka, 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 ondoka. Naye akasema sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hiyo ndio tunaipata kwa Father Valence. Father Valence ameitwa, yeye alikuwa anachunga na mbuzi wa parokia. Mungu akasema acha hawa mbuzi, acha kondoo, sasa kondoo watu. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo tunaomba aendelee kumstahilisha. Mungu watu wanaostahili anawastahilisha aliowaita. Naomba turudie, Mungu haiti wanaostahili, anawastahilisha aliowaita. Sasa hii nimesema kuhusu, aliambia nitakubariki. Mtakatifu Yohane Maria Vianney, msimamizi wa paroko, alisema padri hana chochote cha kwake, kila baraka ni baraka ya Mungu, kila anachotoa utaomba uwabariki. Unakumbuka Bwana Yesu alipanda mwanapunda, punda akajidai kwa sababu anamshangilia Yesu, we matawi, yeye akafikiri anamshangilia yeye, akatisha tumbo, akatisha mkia. Sasa kesho yake yuko kwenye mitaa anapanda anaenda huku, anashangilia kisa akumbeba Yesu. Leo tunakushangilia Father Valence kwa sababu umembeba Yesu. Ukimweka chini hakuna kushangilia. Heshima unayopata baba padri ni kwa sababu utakuwa umembeba Yesu. Ndio shida ya mtandao. Mmoja kwa ameandika kila kitu kwenye karatasi, Sasa baada ya kuandika kitu akawa anafungua karatasi, anafungua karatasi, baadaye akaanza kuuliza. Anasema akamwambia Eva, nyoka akamwambia Eva, nyoka akamwambia Eva, karatasi yangu iko wapi? Watu wakafikiri karatasi yangu iko wapi? Ni maneno ya nyoka. Umepata joto hapa. Kila na plan B. Kwa hiyo tumesema nikubariki. Mungu akasema nitakubariki. Hayo yalikuwa ni maneno kwa Abrahamu. Hadi ukumbuke kwa pongezi na heshima unayopokea kwa sababu ya Mungu, mtu wake si kwa heshima binafsi na kulitukuza yako. Papandi kwa 16 anasema heshima yake Kristo anayemtuma. Kwa hiyo heshima unayopewa ni Yesu Kristo anayekutuma, na naomba tuendelee kumheshimu Father Valence. Unajua pale pale nyumbani ndio maana parokia za kwa sababu wanamjua hivyo hivyo aliyekuwa anachunga mbuzi. Si ajabu akamwita Kavare. Tumuite Father Valence. Mimi nikienda nyumbani wanasema fau yaija fau. Mdogo anaitwa Tini, nyumbani anamuita Kapoti. Hapana, hapana. Tumpatie heshima yake. Tumpatie heshima yake. Tusimanie, tusimdharau. Kuna alikuwa anaitwa Padri Paulo, kuna baba mmoja alikuwa akawa anamuuliza, hivi wewe Paulo, zile barua mbili waliandikiwa Korinto walisha kujibu? Ameelewa. Sasa tumpe heshima yake. Heshima ni kitu cha bure. Tumheshimu Padri Valence, ogumukuru, ogupadri. Padri Valence, hifadhi ya wa baraka, unabarikiwa kubariki. Si ni mfereji wa baraka, wewe si ghala la baraka, bora la baraka. Wewe si yaliyo zawadi inayomiminika, mimina ina baraka, mimina. Na waomba akija nyumbani mumuombe baraka. Kila nyumbani unakuja kuniona, nitaka kuondoka, Father Kamugisha tusigota. Ndio kuna bashanga. Ndio wachaje. Padri mumuombe baraka, amimine baraka. Yeye si taa ya kujikia, si chemichemi ya kujinywesha, ni kisima kunywa, si kioo cha kujitazama, bali ni nyota ya kuongoza wengine. Si chombo cha fahari, ni kifaa cha makofi kwake. Valence, asante. Webale. Webale. Wako unasema unasemaje? Hizo zote Waingereza, thank you. See. Kwa hiyo leo asante naishi asante. Kama Mfalme Daudi anasema asante kwa ukuu wa Mungu. Mungu ni mkubwa. Tunasoma kitabu cha Samueli 22. Mungu ni mkubwa, wewe ndiwe Bwana Mungu, hakuna aliye kama wewe, wala hakuna Mungu wewe. Mungu wetu ni mkubwa. Katonde kyakubikire tikitunda akambikire usasa tibujunzie. Mungu wetu ni mkubwa. Siku moja nilikuwa pale duka la Ujirani Mwema KKT.
Kuna mama anaitwa Esther akasema, Father Kamugisha, Bwana asifiwe. Sema amen. Akasema, Father, unabariki kwenye mitandao na mafundisho yako. Naomba nikulie soda. So wakati naongea nishamkaribia. Na akawa anafungua pochi. Na macho yanapazia. Nikaona mkono unavyoenda. Akaenda kwenye shilingi mbili akaichukua akasema, ah, hii sio ya Father Kamugisha. Akachukua 10,000 akanipatia akasema, Father, utapata soda. Tangia siku hiyo najua kuna noti ambazo sio size yangu. Lakini najiuliza kama ndio size ya Father Kamugisha, ni ipi size ya Mungu? Mungu size yake ni kubwa. Ndio maana Bikira Maria, moyo wangu wa Bwana. Tafsiri sisi, moyo wangu wakuza Bwana. Kwa sababu kati. Kutoka neno to magnify. Kwa hiyo alisema moyo wangu wamkuza Bwana. Mungu ni size hii, kumbe ni size kubwa. Mungu anahitaji na size yake ni ibada ya misa, ndio size yake. Ndio size yake. Maana leo tunakuja hapa kumtolea dhabihu ya kushukuru, ndio size yake. Kuna mtoto mmoja wakati akaamua kumweka kwenye mabega kwenye nyumba, anashika huko, anashika baba, na hata hapa huwezi ukashika baba. Sema baba, naona hata huku huwezi ukaona. Sema okay. Sasa shikilia hiyo keki mwanangu, shika vizuri. Akashikilia akajitoa. Sema hapa nisaidie. Tunamtegemea Mungu. Father Valence, umemtegemea Mungu, endelea kutegemea Mungu. Kama yani sema kwa unyenyekevu, Bwana wangu na Mungu wangu, ni nani mimi? Ni nani nyumba ya baba yangu hata ukanipeleka umbali huu? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 8. Hayo ndio maneno ameweka kwenye souvenir yake. Unajua kila padri anapoitwa anatoa souvenir na hapa anaweka maneno, kila mtu kwa saidi yake. Kuna mwingine aliweka maneno mbuzi ya pigi cha ovyo. Mimi niliweka kuja kufanya mapenzi ya Bwana, ya Mungu. Aliweka maneno tuje na amesha kufa naye kweli. Kuna mkaweka maneno wapenzi tuombeane, maana kukaa chini. Yeye ameweka haya maneno, Bwana wangu na Mungu wangu, ni nani mimi na ni nani nyumba ya baba yangu hata ukanipeleka juu. Ndio weyowa. Naomba tuseme ndio weyowa. Anasema weyowa. Mimi ni nani? Tatu anasema asante kwa wito wa milele. Kwa wito wa milele. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 10. Nyumba yangu itathibitishwa mbele zako daima. Kwa hiyo Father Valence anasema, Mungu, kwa baraka ya upadri nimefanya sehemu ya ahadi yako isiyoisha ni wa milele. Kwa mfano, baba yako ni baba milele yote, baba yako na padri ni haibadiliki milele. Wewe ukitaka baba yako akuite baba, baba mzazi kwa padri. Akuja kwenye kitubia aseme tata bampungisha roho kubafakai. Yohane Vianney alisema kama padri alielewa ukuu wake angekufa si bali upendo. Nilipokuwa padri wa miaka 2, padri wa miaka 25 aliomba nihubiri Father Udati, nikasita. Nikaenda kuomba ushauri kwa padri wangu, alikuwa miaka 70 na Father Laurenti. Nikasema na miaka 2 ya padri nitahubirije huyu ana miaka 25? Padri akanishauri akasema nenda uhubiri. Kanjoka pa yojo kanto. Sasa akasema Father Valence go tajoka mto kwa maana nzuri. Simama kwenye barabara ya makutano. Kardinali Timothy Dolan alisema padri ni mtu aliyeitwa kusimama pale ambapo dunia na Mungu hukutanika madhabahuni, maisha ya watu, asili ya wokovu. Dunia na mbingu zinakutanika hapa. Dunia na mbingu zinakutanika hapa kwenye madhabahu, ndipo dunia na mbingu zinakutanika kwenye madhabahu. Na padri anasimama pale ambapo dunia na mbingu zinakutanika. Ile nguvu ya kubadilisha ostia kuwa mwili wa Yesu ni kama nguvu ya uumbaji. Kama nguvu ya uumbaji. Ya kubadilisha divai iwe damu ni kama nguvu ya uumbaji, na yeye aifanya kazi hiyo padri. Naomba tumpigie makofi makubwa. Mtakatifu Maria alisema padri ni kila kitu. Parokia miaka 20 bila padri utakuta watu wanaabudu wanyama, wanaabudu mbuzi, wanaabudu ng'ombe, kisa hakuna padri. Padri ni mtu wa Ekaristi, alisema askofu. Bila padri na bila padri hakuna Ekaristi. Nilipokuwa nilikuwa haraka fasta kidogo. Sasa siku moja Hosea takatifu wa Masihi wa kanisa nikaweka chini Hosea takatifu. Siku moja bado tunasali. Misa isiwe mwendo kasi. Katika kanisa Katoliki hatuna mwendo kasi. Ni taratibu. Ni taratibu. Na kitubio hakuna mwendo kasi. Huwezi kumwambia naye ungama sema. Mambo mengine ni slow motion. Naomba useme slow motion. Anasema wazazi wake. Asante kwa taji, naomba makofi. Anasema asante kwa taji nizo tasigwa kente na mamusiaka tushakara. Sema asante. Ngoja ni mama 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 huyo, mama huyo, mama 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 huyo, mama mama huyo, mama. Urukumbi talitero talijuma. Sasa mnajionea kama mama unapokuwa na njaa, mama hospitali ukiwa mgonjwa, mama ni ukumbi wa sherehe furahi, mama ni kuamsha pindi unapo, mama ni dua pindi unapokuwa mbali. Kiti cha kwanza kukalia Valence ulikuwa mama yake. Kipima joto cha kwanza cha Valence ilikuwa ni vidole vya mama. Aruga Butoba mwiyu. Wazazi walifanya kazi. Baba baba huyo, baba baba baba. Baba mcha Mungu ni zaidi ya walimu wakuu wa shule msingi ya Mja. Baba Mungu. Baba mcha Mungu. Baba ni kanisa wa familia. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa. Baba ni nguzo pale penye changamoto. Baba ni mlinzi pale hatari zinapokaribia. Ulipohoji mwongozo. Baba ni mfano wa udhabiti pale unapoangalia maisha ya familia. Baba ni dua pale familia inaposali. Baba. Baba. Nilipokuwa waandike juu ya wamisionari ambaye nilikuwa sijahama sana kwenye maisha ya wamisionari. Kaona wanaandika, nikasema sasa inakuwaje? Kaona mwalimu anapita anauliza andika juu ya nani? Nasema Francis Assisi, wewe unaandika juu ya nani? Fika kwangu.
Unaandika juu ya nani? Sema naandika juu ya mama yangu. Akasema ni misionari, nikasema ndio. Sijawahi kukosa chakula. Sasa misionari, yeye padri ni misionari, lakini misionari ya nyumbani kama tunavyosema begins at home, lakini maana inaanzia lakini inaenda. Unaona, sasa huo elimu unaanzia nyumbani lakini inaenda. Padri wetu ni misionari, ni wa shirika la OSA, shirika la Mtakatifu Augustino waliomtoa Papa. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tumekaa na watu ambao kumshika mkono Papa Leo wa 14. Yaani ukiangalia watu waliomsaidia leo anasema ante kwa Padri Deusdedit ya amekuwa mentor. Watu wafanulia huko. Yaani alijaribu kumshape. Alikuwa anataka padri watakapokuwa wanainua hostia takatifu, omba uwe padri. Hayo ni maneno aliyokuwa anamwambia. Watakapokuwa pale anainua, omba uwe hiyo mbegu iweze kuota. Amekuwa mentor. Sio mentor, ni game changer. Game changer. Kuna wachezaji anapoingia mpira unabadilika, mchezo unabadilika. Yaani Father Deusdedit alipoingia kwenye maisha yake mchezo ukabadilika. Si kulisha kondoo tena. Mchezo umebadilika. Si kulisha mbuzi tena parokiani. Mchezo umebadilika. Game changer. Tumpigie makofi. Katika sherehe zake ninaona jina la Padri Deusdedit limeandikwa kila kitu. Naliona jina lake. Baba, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, Mungu akupe kibali, Mungu ainue. Lakini kwa familia nyingine hapo ile, hasa hasa familia ya Agustini Mkaja. Yeye alipoenda seminarini kabidhi Biblia ili neno ni kama Mtakatifu Augustini kanamwambia tole lege, chukua usome, na yeye akamwambia tole lege, atupigie makofi. Alipo Mwenyezi Mungu mweke mahali pema. Lakini familia wamekuja hapa ya Tamkaja, namuona Padri Johannes Wemamu, familia ya Tamkaja, namuona Wakirisi, naomba Bwana Kristo ulipo familia ya Tamkaja. Father Johannes na yeye na wasimame, mkamuona familia ya Tamkaja, tumpigie makofi. Kwa hiyo Tamkaja alimpatia Biblia. Kwa hiyo wote anawashukuru, anawashukuru wote, anawashukuru mapadri waliomfundisha, hasa wa shirika lake, anawashukuru wote wote. Leo anasema asante. Naomba mwipigie asante kwa makofi makubwa. Akijapotea kitu. Yaani ukilinganisha ile kazi ya kulisha mbuzi kondoo, ukilinganisha na kazi ya kuchunga kondoo watu, anasema akijapotea kitu, missing nothing. Naomba tuseme kwa Kiingereza missing nothing. Kwa sasa hivi ataanza kuchunga, na mchungaji ana nafasi tatu. Kwanza anatangulia mbele ili kondoo fuate, alafu wakati mwingine anaenda katikati ili anuke harufu ya kondoo. Mimi niko Minziro, ninanuka Minziro, nanuka kondoo wa Minziro. Lakini baadaye anarudi nyuma ili kuwa ambao wameanguka. Kwa hiyo tumeweza kusema kiongozi ni mstari wa mbele. Hapana, hapana, ni mstari wa mbele. Wakati mwingine anarudi katikati ili kuwa yanaendelea pastoral visits, kuwatembelea watu, matembezi, na usiende peke yako.
Lakini utarudi nyuma kuwainua ambao kwa kitu. Ukimke paka akaangukia kwenye bakuli ya maziwa, anasema akijapotea kitu. Kwa kondoo mbuzi nini? Sasa anachunga watu, anasema potea kitu. Waya tunasema atana gataronda. Anasema gataronda. Atana gataronda. Asiyepoteza ukoti, alipoteza mbuzi, kondoo, ameokota waumini. Alipoteza mbuzi, kondoo, ameokota watawa. Askofu amekota. Nikupe password. Usigawe password. Kwa tunaita password tunaita nywila. Nywila. Haya maisha yanahitaji sala, ndugu wangu. Samson ya password kwa Delila. Samson alikuwa na nguvu. Ile password yake na ya mnadhiri ile ndio mfanya awe na nguvu, akaigawa. Ndio ilikuwa wembe usipite kichwani mwangu, password. Waamuzi sura 16 mstari wa 10. Na akaipata password. Baba, una password. Omba Mungu akusaidie kuitu. Inahitaji sala, inahitaji kupiga magoti, mambo sio rahisi. Hiyo password. Embwake zanise Samson akazanisa Delila moja. Ushauri wa pili, tole lege, tole lege. Kwa Mtakatifu Augustino. Siwezi nikahubiri bila kumtaja Augustino. Ndio misa Mtakatifu Augustino. Chukua ni ambayo Mtakatifu Augustino alisikia katika bustani wakati wa kuhubiri na shaka juu ya kuokoka kwake. Tunasoma Mfee kitabu cha 8 sura ya 12. Sauti hiyo tole lege, alichukua maandiko Warumi sura ya mstari wa 13 hadi wa 14. Tole lege. Anasema padri asiyejua maandiko ni kama askari asiye na silaha. Ni kama askari asiye na silaha. Silaha yako ni hiyo ulipewa na tagu ya Biblia. Naomba endelea kuisoma Biblia mpaka kieleweke. Tunasoma Biblia. Tafuta kwenye Biblia. Kuna padri alitembelea familia moja, wakati kuja kumwaga kijana anaenda kusoma. Basi wakaleta Biblia, lakini walikuwa wamedondosha dola moja ndani. Akaichukua akaiweka kwenye Biblia. Basi wakaondoka akasema kwamba hii hela nimeweka kwenye Biblia. Wakaitafuta ikakosa. Basi ilikuwa huyu padri naye yule mama alikuwa anakutana naye salimu ana dola zangu. Siku moja huyo mama uzalendo ukamshinda, akasema tupe dola 100 zetu. Akasema dola 100 ndio. Basi nje kesho niwatembelee. Baada akawatembelea kesho, akamwambia mama, mama atajibu sana, leta hii Biblia niletea siku ile. Akaileta Biblia, akasema fungua. Kuifungua dola 100 ziko pale. Alikuwa hajasoma. Bagambia balinsi. Padri, wewe ni jibu, tafuta majibu. Wewe ni jibu, tafuta majibu. Watu walikuwa, Biblia inasema ombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Lakini kwa nini apeleke? Sanajua kwamba wapo. Anataka tushiriki majibu ya sala. Tuma mtoto seminari. Au wazazi wameshiriki majibu ya sala, na yeye shiriki jibu ya sala. Naomba tuwapigie makofi. Padri Valence ni jibu linalotembea. Mtakatifu wa pili, padri si jibu lake binafsi, bali la Kristo kwa kiu ya watu wake. Wanahitaji, wasipoyapata na wasipoyapata majibu watatanga. Lakini nawe Mtakatifu Yohane alisema padri hana majibu yote, na jukumu la kuwaongoza watu kwa yule aliye jibu la kweli, Yesu Kristo. Na Mtakatifu Augustino anasema mhudumu Kristo anapoulizwa anapaswa kwanza kuuliza neno la Mungu, kwa sababu mwanga, bali tunabeba mwanga. Mimi kuna kitu alikuta sasa, si mtu wetu ananyonya kidole, tumepata tupate suluhisho. Unajua padri wanamwendea, yaani ananyonya kidole na hiyo padri atoe majibu. Basi nikawaambia, nikasema mtengenezee kaptura alafu msimpe mkanda, wacha tuone kanyonya kidole. Bila jibu, wape jibu. So kuja kutafuta majibu, wape majibu. Majibu. Watakuja watu wa ndoa na wenyewe wanahitaji ushauri, wape ushauri, waeleze ushauri. Ushauri mwingine, tumia vitu vya kawaida, vitu vya kawaida. Kwa mfano, mtoto akiwa chumbani akianza kulia, kuna mambo mawili. La kwanza amelala, la pili yupo anaharibu vitu, yupo anaharibu vitu. Mwezi wa ndoa siku tatu nne, hakuna message, hakuna kupiga simu, yupo anaharibu vitu. Usiende mbali sana, mfano ipo karibu. Yaani ushauri, sali mpaka unasali, sali mpaka unasali. Kufanya huduma padri ni sala, ni sala. Padri Byabato alinishirikisha wakati Papa Yohane Paulo wa Pili ameenda kutembea Marekani, alikuwa na askofu mkuu. Baada ya kula chakula walipiga soga kidogo, wakaenda kulala, muda umechelewa. Sasa Papa akaenda na askofu mkuu akaenda kulala, lakini sasa askofu mkuu akawa na zake karibu na chumba cha Papa, akazia vizuri, lakini Papa kwenye kitanda hayupo. Akasema yuko wapi? Akatembea akaona kanisa cha kuabudu watu. Kufunga Papa Yohane Paulo wa Pili amelala anasali. Balance. Ukija kunitembelea Minziro mbele ya tabernakulo na mkeka Kamugisha anafanya hivi. Kwa hiyo sali mpaka unasali. Mtakatifu Yohane Vianney alisema padri asiye mtu wa sala atakuwa mkavu kama kisima kilichokauka, lakini padri anayesali kama mtu unaolisha mashamba ya Mungu. Mtakatifu Charles Borromeo alisema kazi ya kwanza ya padri, mtu anayeacha sala kwa shughuli ata shughuli. Padri uwe na ratiba ya padri, saa 11 ratiba ya padri. Hata kwenye saa 6:30 examination of conscience. Kuna padri alikuwa kanisani, wanaulizana, si father yuko wapi? Sema ofisini hayupo. Akasema sijamuona. No, muangalie kwenye zizi la ng'ombe.
Yaani akatoka akaanza kufoka. Yaani akasema hamwezi mkanitafuta kanisani zizi la ng'ombe. Ya kila ukweli kuwa umebarikiwa. Father Valence umebarikiwa. Naomba shikilia huo ukweli, ukufanye usikate tamaa. Kitu ambacho kinafanya sisi tusikate tamaa, ambao tunashikilia ukweli kwamba tumebarikiwa. Hilo tu. Mimi ni mwenye baraka aliyebarikiwa. Tunashikilia hilo, vinginevyo shikilia hilo. Kuna jamaa anaitwa Nikolausi amezaliwa mwaka 82 huko Australia. Alizaliwa bila mikono bila miguu, katika hali ya kiafya inayoitwa tetraamelia. Ana mikono ana miguu. Miaka 8 alitaka kujiua, lakini akashindwa. Alipofikisha miaka 10 alitaka kujiua, zoezi likashindwa. Alikuwa mzomea, sina miguu sina mikono. Mama sema baba yako, baba, kwa nini nilizaliwa sina mikono sina miguu? Akasema mchungaji, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, sasa muulize Mungu mwenyewe. Kwenye akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia una mikono umebarikiwa, you are blessed. Ninapoongea sasa hivi Nicholas ana mikono ana miguu, ameoa. Nicholas nayemuongelea, ana mikono ana miguu, ameoa. Msiniulize maswali kwa utari. Ninapoongea ana mikono miguu nne. Nicholas ninapoongea amepata degree. Ameshikia kwamba yeye mbarikiwa, blessed. Kama mikono na miguu ameshikia blessed. Wewe ni blessed. Kiroho kila mtu atakuita baba, baba wa kiroho. Kwa hiyo umebarikiwa kubariki. Sasa bariki makundi haya manne. Bariki watu waliochoka, the tired. Watu waliochoka wenyewe bariki. Watu wanakuja kanisani wamechoka. Wamechoka kimwili, wamechoka kiroho. Wabariki. Wamestaafu kazi ya Mungu. Yaani wamestaafu kanisani tena. Watembelee, wabariki. Wachokesha, tiresome. Haya hao ambao waliochoka ni tired. Waliostaafu ni tired. Wachosha tiresome. Yaani watakuuliza maswali ya kuchosha tu kudadisi. Kuna mmoja aliwahi kuniuliza akamjisha, hivi Silas na Paulo walipokamata, nani alikuwa kamishna wa polisi? Sasa hayo maswali. Ndio hata mmoja alimuuliza Kofuto nchini. Hivi nadhani Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu. Yona askofu akasema jibu, lakini nikienda mbinguni nitamuuliza Yona namna gani ulikuwa kwenye huyu jamaa, kama Yona yupo motoni. Askofu akasema utamuuliza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wanaochocha utakutana nao. Padri mmoja ametembea wana michango saa 12 ameanza familia moja, anagonga, anapokea mbuzi. Gongea mjinga huyu anaharibu starehe za watu. Father, okay, samani father, school wife tano. Kutana na watu wa namna hiyo. Unahitaji uvumilivu, usikate tamaa, Lakini utakutana na watu ambao hawachoki au kuwa nao. Unahitaji kuwa na watu sahihi waliokuzunguka. Tangia mwanzo umezunguka na wazazi, lakini Father kuwa mtu sahihi, na yeye tumpigie makofi. Padri sahihi. Hakikisha unazungukwa na watu sahihi. Padri wako, wabariki watu, wabariki watu.
hauli maembe yake, mpapai hauli mapapai yake, mto haunywi maji yake, jua lioti unabariki watu na wabariki vizuri. Kuna mama mmoja alichea akakutana na Henry Nouwen. Padre Henry Nouwen akazuri anaondoka kwenda sakristia, akasema Father nibariki. Father akageuka, Father nibariki. Father akasema bariki la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Sema Father utanibariki nibariki. Akamweka mikono kwa unaitwa nani? Akasema naitwa Janet. Akasema Janet, you are lovable. Mungu anakupenda, unapendwa. Likable. You are irreplaceable. Una DNA ya Mungu. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana. Naam Father, umenibariki. Jina lake simbariki hivi kidogo apate baraka, wengine hawana watu wao. Padri, bariki watu mpaka kieleweke. Umebarikiwa, bariki. Tumsifu Yesu